Ubumenyi azajya mu mahanga.
Yawezekana nayo atapanda kwenye nchi za kigeni.
Ubwoko bwanjye.
Taifa langu.
Noneho simvuga ngo torero ubwoko bwanjye.
Leo sitasema kwamba kanisa, lakini nitasema taifa langu.
Angalisho.
Mbahaye angalisho.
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 Mutinyi. Ni vile, ni vile, ni vile.
Imana ni mubyara wanyu.
Je, Mungu ni binamu yenu?
Imana ni muramu wanyu.
Je, Mungu ni shemeji yenu?
Imana ni nyogokuru.
Je, Mungu ni tate wako?
Mutinyi.
Muogopa.
Mutinyi.
Muogopa.
Mutinyi.
Ogopa.
Ogopa Mungu.
Mtinyi Imana.
Tinyi Imana.
Ogopa Mungu.
Ariko se
lakini sasa
igituma mvuga ngo ngiye kureka.
Sababu nasema sema nataka kuacha.
Muri iyo myaka ko ari ine.
Katika ile muda ile miaka ine.
Havuyemo iki?
Ni nini ilitoka?
Havuyemo ibintu bitatu.
Kutoka maneno matatu.
Havuyemo agakiza.
Kutoka wokovu.
Mbatizwa n'Umwuka Wera.
Nikabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Ngira umuhamagaro wo kuvuga ubutumwa.
Nikaitwa kupata habari njema.
Agakiza.
Wokovu.
Mbatizwa n'Umwuka Wera.
Nikabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Mvuga Pentekoste nk'Umupentekoste.
Nikasema Pentekoste kama vile Mpentekoste.
Reka mbabwire ikindi.
Hata naambia neno lingine. Ambayo sitaliacha.
Muzi ikiza gihindura itorero rya Pentekoste.
Mnajua kinachogeuza kanisa la Pentekoste?
Rigahinduka idini.
Linakuwa kama vile dini.
Ni viongozi wasio wa Pentekoste.
Na abakozi batari aba Pentekoste.
Ni viongozi wasio wa Pentekoste.
Na abakozi batari aba Pentekoste.
Wanageuza kanisa.
Bagahindura ikanisa kuba idini.
Nibyo.
Ni vile.
Nzasiga mbabwira.
Nitaacha nawaambia hivi.
Viongozi wasio wa Pentekoste.
Abakozi batari aba Pentekoste.
Kirazira.
Hiyo haiwezekani.
Umuntu utari umupentekoste.
Mtu ambaye si Mpentekoste.
Yoba mu itorero rya Pentekoste.
Hawezi kuwa katika kanisa la Pentekoste.
Ntiyariyobora.
Hawezi kaniongozi.
Kirazira.
La hasha.
Kirazira.
Hasha.
Ntiyomenya icyerekezo.
Hawezi kujua mwelekezo.
Kirazira we.
Hasha.
Kirazira we.
Hasha.
Kirazira we.
Hasha.
Habe nawe uriyobora utari umupentekoste.
Hata na wewe ambaye unaniongoza huko Mpentekoste.
Ndabona warigereje.
Naona wewe unajifikiria. Nakwambia.
Ndakubwiye.
Nakwambia.
Nubwo uri umuteoloji.
Ikiwa wewe hata wewe ni mteolojia.
Ni wajibu wangu kusema hivi.
Ni umwanya wanjye kuvuga gutya.
Warigerejeho.
Uri mwana unajipimia yako.
Tuzamenya icyerekezo.
Hautajua mwelekezo.
Nibyo.
Ni vile.
Uzi ko bigoye?
Wajua kwamba ni mambo magumu?
Abapentekoste.
Mupentekoste.
Kuyoborwa n'utari umupentekoste.
Kuongozwa na asiye Mpentekoste.
Uzi kandi ko bigoye?
Wajua kwamba haiwezekani.
Umupentekoste kuyobora abatari abapentekoste.
Mpentekoste kuongoza watu ambao si wa Pentekoste.
Uzi ko bigoye?
Wajua kwamba ni mambo ya shida.
Reka mbabwire ikindi kintu mbonye kureka.
Hata naambia neno lingine hili niache.
Muzi igituma umuntu abwiriza cyane abantu bagafatwa buke?
Mnajua sababu gani mtu anahubiri sana lakini watu wana hawapata uamsho?
Ni ukuvuga ubutumwa butagukijije.
Ni kusema habari njema ambayo hazikuponya wewe.
Icyo nacyo mucyakire.
Ndio nawe uipokee.
Igituma umuntu abwiriza cyane
Sababu mtu anahubiri sana analeta mtafsiri yenye kustahili, analeta hata makomantari nyingi, Lakini watu hawasaidiwa kiroho.
akazana ibisobanuro bihagije, akazana amakomantari menshi, ariko abantu bagafatwa buke. Ni ukuvuga ubutumwa butagukijije.
Ni kusema habari ambayo haikukuponya Wewe uruwe.
Ubwiriza wongo wewe.
Ni vile.
Kuvuga ubutumwa butagukijije.
Kusema habari ambayo haikuponya wewe.
Ntabihaba.
Haiwezekani.
Ntabihaba.
Haiwezekani.
Ntabihaba.
Haiwezekani.
Ntabihaba.
Haiwezekani.
Uriya namagana imparanga ntabihaba.
Vile anasema kwa mambo ambayo hayako, haiwezekani.
Ntabihaba. Twamaganye imparanga nimugoroba.
Wewe unasema tu maneno ya jioni, lakini kusema habari njema ambayo kuonyesha wewe Haiwezekani.
Kuvuga ubutumwa butagukijije. Ntibibaho. Ntibibaho.
Haiwezekani.
Ntibibaho.
Haiwezekani.
Ariko se ubundi si uguhangara.
Lakini je, ile si mambo ya kupima tu?
Ntabibaho.
Hayako.
Ntabibaho.
Yale maneno hayako.
Ntabibaho.
Haiwezekani.
Ntabibaho.
Hayawezekani.
Ntabibaho.
Hayawezekani.
Byakabaye ngombwa.
Yamekuwa yaliyokuwa yanastahili,
Ariko n'abakristo birabakwiye.
Na hata Wakristo inawastahili.
Ariko sasa abayobozi.
Lakini sasa hofu sasa
None nk'umwungeri w'itorero rya Pentekoste.
Kama vile kiongozi wa kanisa la Pentekoste, Kama vile msimamizi wa kanisa la Pentekoste,
None nk'umukuru w'itorero rya Pentekoste. None nk'umwarimu mwana wa Pentekoste.
Kama vile mwalimu wa kanisa la Pentekoste, Kama vile madiakoni wa Pentekoste, Kama vile kiongozi wa kina mama, Kama kiongozi wa kwaya.
None nk'abashemasi ba Pentekoste. None nk'umuyobozi wa kina mama. Cyangwa umuyobozi wa korali.
Wapi? Siku gani?
Ku mwami nde we?
Wakati mfalme nani?
Ku mwami nde?
Kwa wakati mfalme nani?
Ndabyanga.
Ile naikataa.
Imana ntibyemera.
Mungu hapendi yale.
Imana ntibyemera.
Mungu hapendi hivi.
Imana ntibyemera.
Mungu hapendi hivi.
Imana ntibyemera.
Mungu hapendi yale.
Imana ntibyemera.
Mungu hapendi yale.
Hey, hey, utari umupentekote.
Mtu ikiwa si Mpentekoste.
W'itorero rya Pentekote.
Katika kanisa la Pentekoste.
Ni umuyoborwa si umuyobozi.
Yule ni mwenye kuongozwa lakini si kiongozi.
Ni umutwarwa si umutware.
Yule ni mtu lakini si mtawala.
Ni umutegeka si umutegeka.
Ye mtu wa mwenye kuamriwa lakini si mwamuzi.
Imana idufashe. Nibyo.
Ni vile.
Nibyo.
Ni vile.
Ni uko Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Reka mbabwire akandi kantu.
Hata niseme neno lingine moja.
Mbega akandi kantu.
Kunakuja neno lingine.
Ibyo bintu.
Maneno yale.
Ijambo ry'Imana nk'ibyo kurya.
Neno la Mungu kama vile chakula.
Amasengesho nk'umunyu.
Maombi kama chumvi.
Umwuka wera nk'amavuta.
Roho Mtakatifu kama mawe.
Ijambo ry'Imana iyo ribonye ibirungo.
Wakati neno la Mungu linapata vitu ya kuitia utamu.
Ndababwira ingene nazagamo.
Aga nawaambia jinsi mimi nilikuwa
Numva ndijiwe we.
Nasikia kama inaniingia.
Mbega kwinjirwa.
Nikisikia kwamba mama ananiingia.
Haza numva narabi.
Nilikuwa nasikia mimi nakuwa sawa mregevu.
Hazaga hari ibintu bitanu.
Kulikuwa mambo matano kwangu.
Umwe nkarira nk'uwamaze abiwabo.
Wakati mmoja nilikuwa nikilia kama mtu ambaye hana ndugu.
Umupfu wanjye.
Nikasikia Yesu ni kama vile mfu wangu.
Kinjira umwuka wa Kristo.
Kukaingia roho wa Kristo.
Yamazana na birya byose byamubayeho.
Na yale mambo yote ambayo yalikuwa kwa Kristo akakuja kwangu. Na roho ikaingia ndani mwangu.
Yesu numva ni umupfu wanjye.
Nikasikia Yesu ni kama vile mfu wangu.
Nkarira nk'uwamaze abiwabo.
Nikalia kama mtu ambaye hana ndugu.
Ubundi byahindura.
Na mambo yakigeuka, Nikafurahi kama mwenye kupewa nchi.
Ukishima nk'uweguriwe igihugu. Uko sikubiri.
Yale mambo
Ubundi ngahinda umusizi nk'agati kari mu ruzi.
Na pengine anatetemeka kama vile mtu alikuwa ndani ya maji. Yale mambo matatu.
Ubundi nkumva imbaraga nk'intare.
Na hata nasikia nguvu kama vile simba. Nikasikia naona kushika.
Ibyo si bine.
Yale mambo ya nane.
Ubundi ngacika intege.
Na pengine nasikia mimi nakuwa mdhaifu sana. Nasikia nachoka.
Hallelujah.
Nasikia na kushika sana.
Mureka amande.
Muache yale yapotofu. Muache yale mapotofu.
Twemere.
Tukubali.
Twemere.
Tuamini.
Imana idufashe. Ariko se uravuga muzehe
Lakini sasa unasema kama mzee alisema nini?
Yavuze mu ijambo ry'Imana.
Mzee alisema kwamba neno la Mungu Kwa wale ambao walikuja kuwachukua Ni halitafanya.
Ngo ko ryaje kujyana. Ni simusiga. Iyo rimugezeho
Wakati nafika kwako linakawia sana,
rimutinda rigashirwa rimunogeye.
Na hata mpaka litaacha na kuponda ponda, Sita kuponda ponda, Sina kuponda Mpaka na kuponda ponda.
Ubabara. Ubabara. Rigashirwa rikunogeye. Haleluya. Haleluya. Yumvikanye.
Nafikiri
Wewe si kiongozi wa kina mama.
Wewe ni muyobozi w'abagore. Mambo yenu.
Kutumikia Mungu haiko.
Gukora Imana ntabwo ari amakuru. Sikubali yale.
Ubu ndumva afite ibibazo.
Nasikia mimi nina maswali ndani mwangu na shida.
Ariko si iyo myaka ine mvuze.
Lakini katika miaka ile ine ambayo nasema Kwa muhula wa mwaka wa nne,
Mu mwaka wa kane. 71.
Wakati wa mwaka wa 71,
Uzi ko ibyo namenye byankomereye kuvuga.
Najua kwamba yale niliyojua yalikuwa mazito kwangu kuyatamka.
Uri ishuri ry'umwuka. Reka mbabwire ku kandi.
Kusoma katika darasa la Roho Mtakatifu, darasa la Roho Mtakatifu
Iriya ritanga impamba ya buri muntu.
Yaani ile inatoa hata cheti.
Sinarangije mu wa kane se.
Sikumaliza mwaka wa nne.
Habaye nijoro.
Kulikuwa usiku moja
Mbona nk'umuntu amura urufunguzo.
Nikaona mtu ananipatia funguzo.
Ngo bucya mu gitondo.
Ilipokuwa alfajiri, Nilikuwa kwamba mambo Kumbe mambo ni haya.
Erega ibi ni ibi. Erega ibi ni ibi. Erega ibi ni ibi.
Kumbe mambo ni haya.
Erega abakozi si bamwe bose.
Kumbe watumishi si wamoja wote. Nikajishika kwenye licha. Sasa kitu. Baba yangu.
Dai.
Baba yangu.
Dai.
Baba yangu.
Dai.
Baba yangu.
Ngaho ni mu burwanire.
Mutafuta tafuta ile cheo.
Muburwanire.
Na wewe tafuta ile cheo.
Muburwanire.
Na wewe tafuta utumishi.
Menya ko hari abakozi ba
Nikajua kwamba kuna watumishi wa Kristo na wengine.
n'abandi Ivyo nabikuye.
Yale niliyatosha wapi?
Simvuga ngo ni umunyabwenge umwe.
Sitasema kwamba ni mtaalamu mmoja. Hapana.
Barya bose washyizeho
Wale wote ambao uliwatia Sio wenye kukubaliwa wote.
ntabwo bemeye. Nushaka
Ukipanga kufuata.
Ijambo umugabo aza kuvugira mu bandi
Neno ambalo mwanaume atasema
ntaba yararihindaguye.
Ni kama vile aligeuza geuza.
Ntabwo dusa amabuye.
Sio
Ari Imana ifite n'abo yihaye.
Wale ambao Mungu anao ni wale alijipatia, ni wale ambao aliwaajiri.
Abandi imiruho ya kamama.
Wengine ni mchoko wa bure, Mchoko wa bure.
Imiruho ya kamama. Di.
Ndugu yangu, Ndugu yangu, Hivi mnaona mimi nina shida, Kama mchoko wa bure.
Di. Ubu muzamubona naragowe. Imiruho ya kamama. Uzi ko byankomereye kuvuga?
Najua kwamba alikuwa mazito kwangu kuyasema.
Nuko Imana idufasha.
Mungu atusaidie.
Nuko Imana idufasha.
Mungu atusaidie.
Nuko Imana idufasha.
Mungu atusaidie.
Uriya mugabo buriya yavuze.
Ule mgeni kutoka Burundi alisema, Nilikuwa namsikia.
Narimo mwumva. Kugira ngo abakozi Yesu atahamagaye arabafite.
Unaweza kama wale watumishi ambao Yesu akuita na hapo nao. Wapi?
Nka bamwe bagiye babwira umuryango we ngo nugumuke niho bamushyiraho.
Kama wale walioambia jamaa lao wasema wajitoshe nao ndio watapata utumishi.
Yewe. Reka mare.
Hata mimi nimalize.
Jewe ndashima Imana ko ndi umunyabyinshi.
Mimi namshukuru Mungu Kwa sababu mimi ni mwenye wa jamaa
Ariko ntari umukozi w'abanyabyinshi.
Lakini siko mtumishi wa wanyabyinshi.
Bogiye banibonaho we.
Kama wangejiona kwangu.
Mbega utatubwira.
Asema haungekuwa na sisi.
Abantu bagiyeho uburyo bwinshi.
Watu walipata utumishi kwa njia za aina nyingi.
Kandi uko bagiyeho niko bameze.
Na kama vile walipata ile kazi ni vile walivyo. Ni vile.
Uvuga ijambo mu bagabo utarako ukurikirana.
Wakati unasema neno katika umati wa watu tunajua kwamba watakufuata.
Bamwe n'ab'imiryango yabo naho bareke.
Walio wengi ni wa jamaa zao.
Abandi ni abakozi b'abandi bakozi.
Wengine ni watumishi wa watumishi wengine.
Abibaturutse ku bandi bakabashyiraho.
Ni wale ambao
Ni ababo babashyizeho.
Walipata utumishi kwa ajili ya wenzao.
Uwo mwaka wa kane ndangiye.
Ile mwaka ya ile wakati
Impamyabumenyi nahawe ni bene.
Diploma ambayo nilipata ni ile.
Imana idufashe. Amahoro y'Imana.
Amani ya Yesu.
Amahoro y'Imana.
Amani ya Mungu.
Amahoro y'Imana.
Amani ya Mungu.
Mubarikiwe. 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 Bwana wabariki. Amen.
Amen.
Uwiteka Imana Data.
Imana turaja kwivuga nyuma.
Tusome neno la Mungu kwanza na ndipo tutaweza kujikagua majina yetu.
Dusome ijambo ry'Imana.
Tusome neno la Mungu.
Ni mu Byakozwe n'Intumwa.
Ni katika Matendo ya Mitume,
ibice ni 2,
ni sura yake ya pili,
umurongo w'42.
Na fungo la 42.
Ibyakozwe n'Intumwa ibice 2,
Matendo ya Mitume
n'umurongo w'42.
Ni sura yake ya pili na aya ya 42.
Dusome mu izina rya Yesu.
Tusome sote kwa jina la Yesu.
Bahoraga bashishikariye izo intumwa zigishaga, bagacangira ibyabo no kumanyagura umutsima no gusenga. Amen.
Amen.
Twongere dusome kandi mu ngoma.